Nchi kavu, kaunti ya Marsabit, nyumbani kwa jamii za wafugaji tofauti zinazopatikana kaskazini mwa nchi. Ila sasa ni jangwa la maafa yanayotokana na ukame kutokana na ukosefu wa mvua mwa misimu miwili, athari ya tabia nchi. Eneo hili la Ileret karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia, kilomita 400 kutoka Marsabit mjini, ndilo lililoathirika zaidi. Hapa jamii ya Wadasanach wamegubikwa na mauti kutokana na baa la njaa. Katika kijiji cha Silicho, Galvi Kerich anaomboleza kifo cha mjukuu wake baada ya kudhoofika kwa kukosa chakula na kuaga dunia. Elele Lortony na Gushumo Esho vilevile waliwapoteza wana wao, walifariki hospitali nchini jirani Ethiopia kufuatia utapiamlo.
Makosa na chakula mwenyewe. Mimi nalisha kwanza hata kama ni maji hiyo. Maji kwanza ni mzuri, hata wewe mwenyewe kwanza mkunywa maji kesho na kesho kuto na jioni mkunywa maji kwanza tumbo inakuwa ni kali sana.
Vijiti hivi hutumika kuziba kaburi katika jamii ya Dasanach. Kwa kukosa chakula kwa siku kadhaa sasa, Galvi anasema anachungulia kaburi.
Kaburi yake ito hiyo. Niona. Na mimi ana macho. Hakuna mtu analisha naye. Niona hata tumbo yangu mwenyewe. Saa hii kwanza kama malaria. Siji baadaye hata kaburi yangu kwanza utaona na kesho kuta kesho tatu wiki ile utaona kaburi yangu. Yani ya kwanza bana, yani bana ya kwanza tukuna nayo chakula.
Juzi iliripotiwa kwamba kuna watoto kama 12 ambayo waliangamia. Watoto kutoka 5,000 mpaka 7,000 wameathirika kati ya watoto 20,000.
Hali si hali kwa akina mama wanaonyonyesha. Ukosefu wa lishe bora unahatarisha maisha yao na wana wao wanaoonekana kukondeshwa na njaa.
Watoto walifariki kweli, na apart from malnutrition, hii watoto pia wanaathirika na magonjwa, magonjwa inawakumba sana. Hiyo kwa mfano saa hii ya maji, si unaona mtoto ameanza kuwa na diarrhea, amedevelop sunken eyes, amekuwa dehydrated, emaciated. Apart from hiyo, so hiyo magonjwa kwa sababu maji chafu anakunywa, so you see sasa anaumia, anapoteza hiyo, anaendesha, labda anatepeka, shida ingine. Apart from malnutrition, hiyo magonjwa pia ndio inachangia pia hata inaua hiyo watoto.
Wazee wakongwe vilevile wameathirika kwa kukosa chakula, wananusurika kwa kula matunda ya msituni.
Serikali inaleta chakula nchi watu mingi, hapana mali yote nakula nakula nakwisha. Serikali inatembea, serikali inatembea.
If these resources would have been directed to the needs of the communities, we wouldn't have been talking of the current crisis we are talking about. We wouldn't have even relied on international community or even donors to address these issues, unless it has really out of hand. But looking at what really came from the national government and also the county government, it is too insignificant, so insignificant. And it's unfortunate that the government elected by the people have neglected its own people at this time of the need.
Barabarani tunakutana naye Yerat Anjale mwenye umri wa miaka 12 aliyeshindwa kutembea kutokana na njaa. Afya yake imezorota kutokana na utapiamlo, anaonekana mnyonge. Lakini tunapowasili nyumbani kwao tunagundua kuwa familia yake imehangaika kwa siku kadhaa bila chakula. Katika kijiji cha Bubua katika mpaka wa Kenya na Ethiopia, watoto wanajizatiti kuwafanyia kazi wafanyabiashara wa samaki. Malipo ni mifupa ya samaki. Familia nyingi hapa zinategemea tija hii.
Tunajaribu kuwasaidia na mfupa, wanakula mfupa, nyama, fillet, tunajaribu kuwasaidia.
Watu wanalala siku 2, siku 3, hata siku 5 bila kukula. Watoto nao wanaumia. Watu hata maafa sasa imetoka kwa sababu ya hii jilali.
Wasiobahatika kupata ajira ufuoni wanaelekea kwenye kinamisi hiki ufuoni mwa ziwa Turkana. Hapa wanakula mizizi ya mianzi inayomea kwenye maji chafu yanayoweza kuwa chanzo cha maradhi. Wengi wamekata tamaa ya kupatikana kwa chakula baada ya mifugo wao kuangamia kufuatia kiangazi. Mito imekauka na sasa wanategemea visima, ijapokuwa maji yenyewe siyo safi.
Shida yetu ni maji tu. Mvua ikinyesha ndo tunapata maji. Kama ni jua kali maji hakuna. Na kisima si tunachimba kwa nguvu, ni watoto wadogo na wamama tu. Ingine kuna matope, ingine inavunjikia mtu, inatolewa kwa mtu. Shida ni hiyo tu. Hakuna mtu anatusaidia, tunajisaidia peke yetu. Tukienda kuni ndo watoto wanakula kitu, tukishota maji ndo watoto wanategemea. Kama tuko na kazi watu wanategemea. Mali vile imeisha sasa maji ndo tunatumia.
Makali ya njaa imesababisha umaskini miongoni mwa jamii za wafugaji zinazoishi kaskazini mwa nchi, hasa baada ya kuangamia kwa mifugo wao ambao ndio riziki ya kimsingi kwao. Na huku serikali ikiripoti vifo kutokana na ukame huu, hali ya hatari inawakodolea wengi macho iwapo hali ya dharura kupitia msaada hautapatikana na pia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Melita Oletenges, NTV, nikiwa kaunti ya Marsabit.